وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه إلى خلقه وخليله، أرسله الله ربي بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى عز وجل، كما قال الله تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. وقال القائل: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. فخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. إخوة الإيمان، kwanza kabisa nianze kuihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo ufaulu uliokuwa mkubwa, ndiyo ufaulu mkubwa zaidi ambapo utafaulu hapa duniani na kesho akhera, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuambia katika aya zilizotanguliza, anatuambia Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia mseme maneno yaliyokuwa sawasawa. Tukishafanya hivyo, tukishamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anaendelea anasema, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah anatuambia tukishamcha yeye, Allah anasema atawafungulieni madhambi yenu, lakini pia wayaghfir lakum dhunubakum, Allah atawasamehe madhambi yenu. Mwisho kabisa Allah anasema waman yuti llaha wa rasulahu, yule ambaye amekumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa kufuata maamrisho yote ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha na kutaka tuyafanye, lakini pia kwa kuacha makatazo yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake amekataza, mtu huyu atakuwaje? Allah anasema faqad faza fawzan adhima, mtu huyu anakuwa amefaulu ufaulu uliokuwa mkubwa. Na akasema msemaji kuhusiana na hii takwa, anasema idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiyan, ikiwa mja hajavaa vazi hili la uchamungu, hajajipamba na uchamungu, basi mtu huyu itakuwa sawasawa hajavaa kitu hata kama amevaa. Sawasawa mtu huyu yuko uchi hata kama amevaa. Na akaendelea kusema.
Ni kumtii Mola wako, ni kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo amekuamrisha, lakini pia akasema wala khaira fi man kana lillahi asi, na hakuna kheri yoyote na hakuna salama yoyote kwa mtu yoyote ambaye yeye atakuwa anamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwa imani, kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuliishi vazi hili la ucha Mungu. Ikhwan imani, leo nimependelea tukumbushane katika mada hii ya anwani ya alwafa. Alwafa hii ni miongoni mwa tabia njema ambazo inampasa kila Muislamu ajipambe nayo, lakini pia Uislamu wenyewe unatuhimiza sisi tuwe na tabia hii ya alwafa. Alwafa ni kutimiza ahadi, maana yake kutimiza ahadi au kutekeleza wajibu fulani kwa uaminifu uliopewa. Lakini pia alwafa kuwa mwaminifu min al-aqwal wal af'al, kutokana na kauli zako na matendo yako, kuwa mwaminifu, hiyo ni alwafa. Kwa hiyo hiyo kwa imani, ikiwa ni Muislamu, ikiwa ni muumini, basi ya kupasa ujipambe na sifa hii ya alwafa. Na kinyume chake, maanake ikiwa wewe unafanya kinyume cha alwafa, maanake wewe unafanya khiana. Kinyume cha alwafa ni khiana, na tunajua katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuambia, ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Kwa hiyo utakuwa umeingia katika makundi haya matatu ya wanafiki, maana utakuwa unafanya khiana, na moja kwa moja wewe utakuwa ni mnafiki.